Wa mbere nĩ tondũ Archbishop e haha na nĩ njũĩ nĩ atũhoyagĩra. Ndĩmũmenyithie inyuothe mũrĩ itonga ciakwa gũkũ Kĩharũ, primary citũ ciothe cia mũthingi, public primary schools kana cia thirikari, all of them, ciana cia Kĩharũ ithomagĩra irathi njega ihana academy na irathi ciothe ciĩ nginya tairo, all primary schools. Twĩna mũbango wa Kĩharũ Masomo Bora na ũranyitĩrĩra ciana ciothe iria ciĩ day schools thĩinĩ wa Kĩharũ, all over 60 day schools touching over 12,500 learners in Kĩharũ. Ciana icio ithiaga thukuru makarĩha o ngiri o ĩmwe tu per term, only 1000, na magathoma. Mũrigo ũcio ũngĩ wothe tũkuĩte na ng'ong'o ya NGCDF na mũtaratara witũ wa Kĩharũ Masomo Bora. Na ciana irĩaga thukuru kuma Monday nginya Saturday, na the last Friday of the month tũmakandagĩra cabaci makanyorokia ũrĩa kwagĩrĩire. Na ndirauga ũrĩa tũgeka, ndĩrauga ũrĩa gũthiaga, na nĩ Ngai ũtũhotithĩtie, atũnyitithanĩtie tũrĩ andũ a Kĩharũ gũkinyithania maũndũ macio. Thĩinĩ wa December holiday, nĩ mũĩ nĩ tũkoretwo na mũtaratara wa kwagĩria day school citũ, day school cia secondary na primary schools, na mũtaratara ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere December. Tũkoretwo tũgĩka landscaping na tũgekĩra cabro na over 35 primary schools Kĩharũ. Mũndũ ta rĩu angĩgera njĩra ya Mũthigiriri, arĩa magũkĩte kuma Nairobi, nĩ ũkuona thukuru iria ũgũkorwo ũkĩona njĩra-inĩ itihana thukuru cia mũthingi. Na December holiday nĩ tũgwaka ingĩ 15 to 20 other schools nĩguo thukuru icio nacio igie kaburo. Mũtaratara ũcio tũthiĩte naguo na mbere nĩguo tũrĩkie ciothe. Gũkũ Murang'a Township, Kongo-inĩ nĩ kũrĩ kaburo, kũrĩa mjini, kũrĩa technology, Vithuramji he maũndũ maingĩ mũno tũbangĩte nginya December, St Mary's kũrĩa Kĩangage na all the public primary schools in Kiharu. Wĩra ũcio nĩ mũrute na ũrĩa ũtarĩ mũrute nĩ ũrathiĩ na mbere. Ngĩrĩkia ngũhutia oro bara gũkũ Murang'a taũni. I am sure even Archbishop, the last time you came, haha harĩ rũkũngũ, rĩu nĩ harĩ rami. Ona kũu harĩa ũkũgwetaga wĩna mũgũnda no nemwo nĩ kũmenya nĩ ha, tondũ kũndũ kũingĩ kwĩna rami. Archbishop augire nĩ tũgeretie rami mũgũnda-inĩ wake. Haha he mũndũ ũngĩkĩmenya nĩ ha, tondũ rĩrĩ hakuhĩ kũndũ guothe akĩrĩ gũkĩhana. Tondũ ngeririe gwĩciria kana nĩ Roko twendi, ndĩramenya kwĩna rami. Ndageria gwĩciria kana nĩ harĩa Kabuta ũgĩthiĩ Mĩtũndũ harĩ na rami. Ndageria gwĩciria kana nĩ harĩa Kayahwe ũgĩthiĩ Mũcũngũca, onaho harĩ na rami. Ndageria gwĩciria kana nĩ harĩa Kawerũ ũthiĩte handũ hetagwo Kabũi, onako tũtithiĩte mũno, harĩ na rami. Ndageria gwĩciria kana hihi nĩ harĩa Gaitheri gũthiĩ Thũita, tondũ na harĩ na rami. Ndona nginyie hau nĩ ũkũnjĩra nĩ ha mũgũnda waku ũrĩ, nĩguo ndigagĩtanye handũ hothe. Lastly, na handũ haha no mũnjĩtĩkĩrie njuge na Gĩthũngũ, kwa sababu mimi kama mbunge wa Kiharu, Mungu ameniwezesha kulingana na ile kazi nilikuwa nafanya hapo mbeleni na pia ile training ambayo Mungu amenijalia nikapata. Nimekuwa wakati mwingi pia nakagua kazi ambayo inafanyika na mahesabu ambayo iko katika serikali. And I have to say that I am a very worried Kenyan. I am a very worried Kenyan and a very worried, worried leader wa hii nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu ukiangalia kama information ambayo imekuwa released hapa, I think it was last week by the Central Bank of Kenya. Na ukiangalia takwimu zingine ambazo sio zangu, ziko katika websites za serikali, it is apparent that in the last 8 months alone, the government of Kenya borrowed 1 trillion Kenya shillings. 8 months alone.
And I've been talking about this issue about debt. Sio kana kwamba sina mambo mengi naweza ongea. It is because there is no critical issue in our country today like the appetite for debt and the profligate borrowing ya pesa ambayo Wakenya sana sana hawaioni. Our country, as we talk today, is borrowing between 3.5 billion to 4 billion shillings every single day, including weekends, hata kesho Sunday. Ya kwamba Kenya inakopa 3.5 billion to 4 billion shillings every day, including weekends. And therefore, every hour, we are borrowing over 150, around 150 million Kenya shillings every hour. Kama hapa tumekaa masaa 4, Kenya imekopa 600 million. Kama tumekaa hapa. They sound just like figures, but these are not just figures. It is about the foundation of our country. Mwai Kibaki katika miaka yake yote 10 alikopa only 1.2 trillion shillings. Na ndio ilijenga Thika Highway, ikaweka maboma mingi stima na ikaweka mambo ya maji na maendeleo yote ambayo tuliona. The money President Kibaki borrowed in 10 years, Kenya is borrowing in less than a year. Na ya kuhuzunisha ni hii. Ukiangalia the same government figures in the month of August, the collections ile tunaita ordinary revenue ya kodi ambayo Kenya ilirokota in one month was 157 billion shillings. Lakini pesa serikali ilienda kulipa interest rate ya madeni ilikuwa 120 billion shillings, meaning 76% of our revenue inaenda katika madeni. Katika miezi mbili financial year ya July na August, ile pesa ya Kenya ilichukua kama ordinary revenue, I think it was around 380 or so, 320 something or so. The government, in terms of paying debt mpaka principal, tulilipa pesa zaidi ya ile tuliokota. You know what I'm trying to say? That is an enough reason for anyone in government now that continuing to borrowing ama kuendelea na kukopa pesa vile tunakopa, tutaweka hii nchi yetu katika shimo. Na juzi naona watu wa National Treasury wakisema, oh, tuna manage debt ya Kenya. Vile inafanyika ni hivi. Ile madeni ya Kenya ya kitambo, badala ya kulipa, tunachukua ingine ya gharama ya juu kulipa ile tunafaa kulipa leo. Na hiyo deni sijaweka kwa hii nimesema, hiyo iko kando. Inaitwa refinancing. Refinancing means like there was a Eurobond ambayo ilikuwa ilipwe 2028. Serikali inachukua mkopo ingine ambayo iko na higher interest rate ilipe ile mkopo ya hiyo wakati. Na njĩra nguhĩ ũrĩa ndĩrageria kuga, bũrũri wa Kenya twaga gũcenjeria gacĩra nĩ tũkũingĩra irima. Ndaingĩrirwo nĩ bũrũri ta Sri Lanka, ta bũrũri ta Zambia na mabũrũri mangĩ tuonete makĩingĩra irima. Na mimi nauliza watu wote ambao wako na nafasi ya making decisions for our country. Governance principally are two things: economic management and political management. Economic management is the structure of governance. Ni kama ile chuma ambayo imejenga ujenzi, kama mjengo ya nyumba. Na ukianza kuona kuna crack katika nyumba, you do not call a painter wa kupiga rangi katika hiyo nyumba. What we are doing as Kenya today, we are trying to cure economic problems with political management.
Tupigie Mheshimiwa Deputy President makofi. Mpo. Asante sana, asante sana. Your Excellency the Deputy President, ukiangalia pale kuna ile kanisa ya PCEA Church.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Ehe.
Si mnaiona ile?
Your Excellency, Wakristo wako hapa wa ile kanisa ya KKPCA wamefanya ile kazi yote, ni vile hawajamaliza roofing.
Hapa.
Kwa hivyo wanakuomba uwasaidie na mabati tumalize ile kanisa. Ile iko pale.
Asante. Bas, mumesikia Mheshimiwa Kareke amesema kwa sababu tumekuja hapa na iko kanisa iko hapa karibu, anaomba tusaidiane na kanisa wamalize kujenga. So mimi nitapatia mheshimiwa shilingi milioni 1 akuje apeleke hapo kanisani. Tuendelee tusiendelee? Mara hoi, mara hoi. Naomba tusimame ndio tumalize mkutano, niwaambie kitu hapo. Niseme nisiseme? Nyinyi ni watu ya tutam. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tuendelee kufanya kazi pamoja. Tuendelee kufanya kazi pamoja. Sisi ni two term ama sio two term? Ni two term, si two term? Wacha nione wale anasema two term, two term, two term, two term, two term. Baba yao endelea siendelee? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya baba yao, baba yao, baba yao, baba yao, baba yao.
Mimi ni baba yao, hawezi nikaa chini.
Sasa wewe baba yao, kwa sababu wewe ndiye mzee wa area hii na wewe ndio umetualika hapa, sisi tunaomba wageni wakitoka tuache baba yao hapa, ndio sasa atajua namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Tuko pamoja. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya baba yao, baba yao, baba yao, ya baba yao. Asanteni sana. Let us finish with the national anthem and then baba yao atatuambia vile tutaendelea, ndio vikundi vipate zile machines ambazo ziko hapa siku ya leo.
Mimi ni baba yao.
Fire si fire. Na William Ruto, no mercy, no ma. Na Kithure Kindiki, fire si fire. Na William Ruto, no mercy, no ma. Na Kithure Kindiki.
This is DJ County.
Tutam na William Ruto.
Twende, twende.
Tutam na Kithure Kindiki.
What's up, what's up?
Tutam na William Ruto.
Mikono juu, twende.
Tutam na Kithure Kindiki. Kenya yetu ya amani, hatupendi ukabila, kelele na vurugu tumekataa. Hapa kazi tu na William Ruto, hapa kazi tu na Kithure Kindiki.
Hey. Sema two term.
Ni tutam na William Ruto, tunasema tutam na Kithure Kindiki.
Eka two term, twende. Haya, twende kila.
Fire si fire na William Ruto, no mercy no ma na Kithure Kindiki. Fire si fire na William Ruto, no mercy no ma na Kithure Kindiki. Tutam na William Ruto, tutam.
Vidole mbili, twende juu.
Noma si noma.
This is DJ County.
Sawa sawa. Eko kawe baba ora. DJ ni atia? One.
This is DJ County.
Ndio. Twende kazi. Yay.
Hollywood Entertainment. Chogoria. This is DJ County.
Eko mani leo. Mani leo. Leo yako wapi? Eko mani leo. Leo. Kama Yes. Kabao kuja hapa.
This is DJ County.
Ya. Sawa. Twina asanii betu. Twina asanii betu bakuma guku na bainaga na kwogu twina Mheshimiwa Kabao ndenda turingira rwa gigwetu tibu iyo na bibone ni twinaga ona we bibone ni tuciere ruringe.
Asante sana. Antu betu mugeni. Uju ni Kabao wa Skuku, ninkuburingira rumwe. DJ. Hapo twende, kila mtu mkono juu. Hapo. Uyu wendete baba yao na ukirie njara iguru.
Amero tonete mainge nikenda kumira. Amero tonete mainge nikenda kumira. Tuthiete.
Marigo kuga matunda gwetu ni tambura. Yosere kwa njira gwetu ni kanani. Tio totengoga, tio twina nkoro. Kamanda! Habo! Habo! Cukuru twĩnacio nyingĩ, gĩthomo twĩnakĩo. Cukuru twĩnacio nyingĩ, gĩthomo twĩnakĩo. Athomi twĩnao baingĩ, Meru twĩna nkuma. Athomi twĩnao baingĩ, Meru twĩna nkuma. Gĩthomo kĩbata, gĩthomo nĩ njĩra. Tũkĩya cukuru, cukuru nĩ ngao. Wapi kule Kabawa Skuku? Cheza leta. Cheza leta. Na wendo twĩna wanagu Meru tũtindwa. Na wendo twĩna wanagu Meru tũtindwa. Ageni wetu rathimo tio tũtindwa. Ageni wetu rathimo tio tũtindwa. Tio tũrũkiri, tio tũtindwa. Ageni bebata, ageni rathimo. Cheza pale. Wapi kule? Cheza leta. Haya, tuendeni pale mwisho sasa. Amero tumetambare. Amero tumetambare. Ĩno nĩyo ngumi ya nduke ya mbae. Ĩno nĩyo mbica ya nduke ya mabu. Ĩno nĩyo ngumi ya nduke ya mbae. Ĩno nĩyo mbica ya nduke ya mabu. Wapi kule Kareni? Wapi makofi?
One, two, asante.
Agutega. Eko Lewis. Tuko na wengine. Alipotelea wapi? Lewis. Ikarani ndi. Ikarani ndi. Mani Lewis alikuwa hapa, amepotelea wapi? No nge msanii wetu. Msanii eh? Wewe msanii winaga uka. Mwathani ni ainaga? Bwana gwa bwainaga? Kana ni aja gucenganira mwa. Aine? Wina ruti muno. Nenkanĩria aria. Nĩ atia gũtirĩ na DJ wa gwĩkĩra nyĩmbo aria eo.
Aya, kama wewe ni msanii tafadhali peana wimbo kwa DJ. Kama wewe ni msanii tafadhali peana nyimbo kwa DJ.
Mani Lewi, Chambe ya Mugambe, twende kazi DJ.
Aya, DJ anapojipanga tafadhali kama ni sawa twende.
Kwaria mambatije kwao ni mura muri na tagana kimenyi mwogene amenyage mikarire ya tuba. Kwaria mambatije kwao ni mura muri na tagana kimenyi mwogene amenyage mikarire ya tuba. Muthambi menye ki muthambi na mwembe mamenye ki mwembe. Tharaka menye ki Tharaka na cuka ya menyage cuka ĩtaũtĩ no tũgũtobora. Muthambi menye ki muthambi na mwembe mamenye ki mwembe. Tharaka menye ki Tharaka na cuka ya menyage cuka ĩtaũtĩ no tũgũtobora. Aya Mangawi Kithaka gĩkĩ kĩna wenji na kurie ndinĩra makengi ũkũrũ nĩgũkorwo njaũ ĩ kumbo tũkainĩra mũramba. Kithaka gĩkĩ kĩna wenji na kurie ndinĩra makengi ũkũrũ nĩgũkorwo njaũ ĩ kumbo tũkainĩra mũramba. Mũthambi ũmenye kĩ mũthambi na mwembe mamenye kĩ mwembe.
Tharaka na Chuka yamenya Gichuka ikaunti no tugutobora. Muthambi umenye ki Muthambi na Mwimbi bamenye ki Mwimbi. Tharaka menye ki Tharaka na Chuka yamenya Gichuka ikaunti no tugutobora. Msanii mwingine tafadhali.
Wapi makofi ya Lewis? Eko muthaka uria ungi ndiromba u antu maera area kwina indo iria tafadhali. Tokeni hapo kabisa. Buru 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 kagema kau nikaewe heshima ukani na riu. Ndaka cietu cia security waende pale. Hatutaki kuona watu hapo karibu. Uma kuwe na icuma iu ciene. Na ningwamwikirite tunyamũ indi. Bangi ona betirite na tutioe aria. Simutoke hapo. Wapi vijana wetu wa security? Watu watoke kwa hiyo hema. Hiyo ni hema ya nini? Unajua tunataka kupeana vitu sasa. Antu bau baume au buru. Kuria wirire rwimbo.
Nendero.
Asante, asante sana. Asante sana. Wapi makofi ya mrembo? Oh, na atathikiritie rwimbo ndionaga kiroba u. Ninkuonaga nĩ mbia kũraindaga. Nĩngũkua namba. Ni sawa sawa? Twende kazi. Ate kabi? Ate kamani? Mwekere.
Mugeni. Mugeni kairi. Marietwa mbetagwo Mwendi Kamani, Muthambi Boys Band.
Labda ni hiyo ndio tunaenda.
DJ.
Nilikwambia nilisikia tunaenda mahali.